Bwana, habari?
Salama kabisa. Kwema lakini.
Kwema kabisa, sijui huko.
Huku kwema kama unavyotuona.
Bwana, hapa si ndo pa kukatia tiketi? Nilikuwa na shida ya tiketi, nataka nisafiri mara moja.
Sawa, lakini wewe ndo Mr. Kipala?
Ewa, ndo mimi bwana.
Kwa hiyo wewe ndo unatoka na Mwajuma eh?
Ndiyo bwana, umemjuaje? Alafu mbona umemuulizia?
Nilijua tu. Wanaume kama wewe ni vipala ndo mtavumilia kukaa na wanawake wenye makomwe kama yale.
We bwana, komwe la bibi yako. Hebu nikatie tiketi. Maswala ya kumchambua mke wangu sipendi bwana.
Sio kama namchunguza, ila siku hiyo nilimtongoza akasema mimi sio type yake. Vipi kwani? Mwenzetu aogi uchi au?
Achana na kuoga uchi bwana. Hata kujisaidia yeye ajisaidie uchi.
Ndo maana umekuja kukata tiketi ya peke yako usafiri, yeye umemwacha. Maana kile ni kiumbe cha ajabu.
Bwana, haya kuhusu. Wewe nikatie tiketi niondoke. Kwanza mpenzi wangu namwamini, anakataa wanaume, ananilinda, ananipenda.
Yaani wewe acha tu. Unamkumbuka yule Shabani wa bondeni kule?
Ndio, si ndio yule alokuwaka mlima viazi?
Ndio huyo huyo bwana. Unakumbuka alikufa kwa ugonjwa gani?
Si kalikufa na ngoma kale, kalikufa na ukimwi.
Sasa kabla hajafa, yule ndo alikuwa mume wa mke wako.
Bwana, ndo maana juzi nilikuwa naoma, nikaenda hospitali, nikaambiwa nikachukue panado mimi mwenyewe. Nikajichanganya nikachukua dawa za ARV, ila baada ya kunywa nikaanza kujisikia vizuri.